Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Karibuni kwa mara nyingine katika hadithi yetu ya wiki hii. Muislamu azungumziwa kila mara kuhusiana na kufanya kheri, na imemwingia katika akili yake, imemwathiri moyo wake kwamba nahitajika mimi kufanya kheri. Kheri ziko sampuli nyingi, mema yako sampuli mengi. Kujenga misikiti ni mema, kujenga masipitali ni mema, kutoa sadaka ni miongoni mwa mema Muislamu afaa kuyafanya, na mema mengi mengi zaidi. Lakini hufikia mahali Muislamu mema mengine akawa hawezi kuyafanya kwa dhurufu tofauti tofauti, labda hana uwezo wa kufanya jema kama lile, hana uwezo wa kufanya jema kama lile kupitia labda hana pesa ama sababu tofauti tofauti. Je, kama kunalo jema fulani wewe kama Muislamu watamani ufanye, mfano kujenga msikiti, wajua kwamba yule ataka ambaye ajenga msikiti Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba katika pepo. Watamani wewe kujenga msikiti, watamani kujenga hospitali, lakini huna uwezo, ufanye nini? Mafundisho haya twayapata katika hadithi yetu ya wiki hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallama, addalu ala alkhairi kafailihi, yule mwenye kujulisha katika jambo la kheri ni kama aliyelifanya. Mimi nitakapoona kwamba katika kijiji hiki, katika mji huu kwahitajika kujengwa msikiti, kwahitajika kujengwa hospitali, kwahitajika kujengwa kitu chochote, kwahitajika kufanywa kheri sampuli yoyote, lakini sina uwezo, nikamjulisha mwenzangu, nikamwambia bana Habib, ndugu yangu Muislamu, kunao mahali fulani kwahitajika kitu fulani. Atakapolifanya mtu kama yule, thawabu anayoipata na mimi nitaipata thawabu kama ile, kwa sababu nimemtambulisha kheri kama ile, nimemjulisha kheri kama ile. Kwa hiyo usikae ukangoja mpaka Mwenyezi Mungu akakujalia uwezo wa kufanya kitu fulani. Huwezi, mjulishe mwenzako. Usikae ukalalamika, mimi natamani kufanya hivi lakini Mwenyezi Mungu hakunijalia, sina uwezo huo. La, dini ya Uislamu ni dini nyepesi. Mjulishe mwenzako, utaingia katika maneno ya Mtume, addalu ala alkhairi kafailihi, yule mwenye kujulisha kheri ni kama yule mwenye kulifanya, wako sawa katika thawabu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.